Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ubariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ilianzishwa kupitia sheria namba 17 ya mwaka 2004.
Mheshimiwa Waziri, ni hati ya kuwasilisha mezani, sio hoja.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani azimio la Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia makubaliano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji wa uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari Tanzania la mwaka 2023. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana. Mwenyekiti wa kamati ya pamoja ambayo ilihusisha kamati mbili, kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma na kamati yetu ya miundombinu. Kwa niaba yao Mheshimiwa Augustino Holle Vuma ambaye ni makamu mwenyekiti wa PIC.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya pamoja inayoundwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu na kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, naomba kuweka mezani maoni ya kamati ya pamoja kuhusu azimio la Bunge kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji na wa utendaji kazi wa bandari Tanzania la mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Katibu.
Hoja za serikali. Azimio la Bunge kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini.
Sasa waheshimiwa Bunge, nimuite Mheshimiwa Waziri wa Miundombinu aje awasilishe, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi aje awasilishe hoja kuhusu azimio la Bunge kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mnyaa Mbarawa.
Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Usafiri wa Baharini Tanzania ilianzishwa kupitia sheria namba 17 ya mwaka 2004. Mamlaka hii iliridhia na kuchukua majukumu ya iliyokuwa Mamlaka ya Bandari Tanzania, yaani Tanzania Harbour Authority, iliyoanzishwa kupitia sheria ya Mamlaka ya Bandari namba 12 ya mwaka 1977 baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kupewa majukumu zaidi ya kumiliki, kuendesha, kuendeleza na kuendeleza bandari zilizopo pwani ya Bahari ya Hindi na Maziwa Makuu. Mheshimiwa Spika, sheria hiyo ya bandari namba 17 mwaka 2014 inaipa TPA majukumu ya kumiliki, kusimamia, kuendesha na kuendeleza maeneo yote ya bandari Tanzania bara. Madhumuni makubwa ya kuanzishwa kwa TPA yameainishwa katika kifungu namba 5 cha sheria hiyo, ambayo ni kuhakikisha Tanzania inaendelea kunufaika na faida ya kijiografia ikiwemo kuchagiza usimamizi bora na ufunganishaji wa tija ya bandari zilizopo pwani ya Bahari ya Hindi na Maziwa Makuu, kuhakikisha kunakuwa na tija katika huduma zinazotolewa za upakiaji na ushushaji wa mizigo pamoja na abiria, kuendeleza, kuboresha na kusimamia miundombinu ya kibandari, kusimamia usalama wa bandari na kuingia mikataba au makubaliano na mtu yoyote au taasisi yoyote kwa ajili ya utoaji wa huduma za bandari. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuwekeza kwenye bandari zake kwa vipindi tofauti tofauti kwa kutumia vyanzo vyake na fedha za mikopo katika kutekeleza mikakati kwa lengo la kuboresha sekta ya bandari nchini. Mikakati iliyochukuliwa hivi karibuni ni utekelezaji wa mradi mkubwa wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Maritime Gateway Project, ambao umehusisha kwanza, uimarishaji na uongezaji wa kina cha gati namba 1 mpaka namba 7, ujenzi wa gati jipya la kuhudumia magari na uongezaji wa kina cha lango cha kuingia bandari ya Dar es Salaam. Uzoefu umeonyesha kuwa uwekezaji wa namna hii una faida kubwa kwa nchi iwapo bandari itaendeshwa kwa tija na ufanisi mkubwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuchukua hatua mbalimbali za maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, bado ufanisi katika utoaji huduma za bandari haujafikia viwango vinavyotakiwa kimataifa. Hali ya sasa ya utendaji wa bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa kiwango cha chini ukilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kwa mfano, wastani wa meli kusubiri nangani kwa bandari ya Dar es Salaam ni siku 5 ikilinganishwa na siku 1.25 kwa bandari ya Mombasa na siku 1.6 kwa bandari ya Durban. Ufanisi mdogo wa bandari ya Dar es Salaam umetokana na changamoto mbalimbali zikiwemo: kwanza, kutokuwepo na maeneo ya kutosha; kwanza, kukosekana kwa mifumo ya kisasa ya TEHAMA; pili, kutokuweko kwa maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari kwa ajili ya kuhifadhia shehena pamoja na maegesho ya meli, na kukosekana kwa mitambo ya kutosha na ya kisasa kuhudumia shehena ambayo teknolojia yake inabadilika mara kwa mara na inagharimu na ina gharama kubwa ya uwekezaji na uendeshaji. Mheshimiwa Spika, athari za kutokuwa na ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na meli kusubiri muda mrefu nangani ambako kunasababisha kuongezeka kwa gharama ya kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama za meli kusubiri nangani kwa siku moja ni takriban dola za Kimarekani 25,000, sawa na takriban shilingi za Kitanzania milioni 58 kwa siku. Meli kutumia muda mrefu kupakia na kupakia shehena gatini kwa wastani wa siku 5 ikilinganishwa na siku moja inayokubalika kimataifa. Meli kubwa kutokuja katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na kuchukua muda mrefu kuhudumiwa. Hali hii husababisha bandari yetu kuwa bandari inayolishwa shehena na bandari zingine, yani feeded port, na hivyo kuongeza gharama ya kutumia bandari hiyo na kuikosesha nchi mapato ambayo yangaliweza kutumika katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati nchini ambayo ingesaidia kukuza uchumi na kuboresha huduma za wananchi wetu. Pia kunaongezea gharama katika mnyororo mzima wa usafirishaji, yani total route cost, kutoka nje ya nchi kupitia bandari yetu kwenda nchi za jirani zinazotumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama kusafirishia kasha moja kutoka nje ya nchi on transit kwenda nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inafikia takriban dola za Kimarekani 8,500 hadi 12,000. Hii ni gharama kubwa sana ikilinganishwa na bandari za nchi jirani au nchi shindani. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua kuwa serikali pekee haitoweza kutatua changamoto zilizopo kwenye bandari ya Dar es Salaam, kuanzia miaka ya 2000 serikali ya awamu ya tatu iliingia mkataba wa upangaji na upangishaji na uendeshaji, yani lease and concession agreement, na kampuni ya kimataifa ya uendeshaji wa vitengo vya makasha Hutchison ya Hong Kong huko nchini China. Mkataba huo ulidumu kwa takriban miaka 22 kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2022 na uliipa haki ya kipekee kampuni hiyo kwa ajili ya kuendesha shughuli za kuhudumia makasha katika gati namba 8 hadi namba 11 za bandari ya Dar es Salaam. Wakati huo huo, TPA ikiendesha na kuhudumia maeneo mengine ya bandari hiyo. Mheshimiwa Spika, ili kutatua changamoto za bandari zilizopo na kwa kuzingatia dhima ya serikali ya kuboresha sekta ya bandari nchini ili kuongeza ufanisi na mchango wa sekta ya bandari katika mapato ya nchi, ajira na kuchagiza sekta nyingine za kiuchumi, serikali ilifanya maamuzi ya kutafuta wawekezaji wapya wanaoendana na dhima ya serikali. Hatua hizo zilihusisha kupokea mapendekezo ya wawekezaji mbalimbali wakiwemo makampuni ya Hutchison ya Hong Kong huko China, PSA International kutoka Hong Kong, DP World ya kutoka huko Dubai, Abu Dhabi Ports ya kutoka huko Abu Dhabi UAE, Adani Ports and Logistics kutoka Mundra India, kampuni ya CMA CGMA kutoka Ufaransa, pamoja na kampuni ya APMA Maersk kutoka huko Denmark. Lengo kuu ni kufungua masoko ya kimkakati katika eneo la bidhaa na biashara ya usafirishaji ndani ya nchi na kanda zinazotuzunguka. Mheshimiwa Spika, katika kupitia mawasilisho ya kampuni hizo pamoja na sifa zao za kimataifa, serikali imeamua kuanzisha majadiliano na kampuni ya DP World kwa kuzingatia uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandari barani Afrika, Asia, Ulaya na Marekani ya Kaskazini na Kusini. Kampuni hii ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end-to-end total logistic chain solution, kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kufikia kwa walaji. Uendeshaji wa maeneo maalum ya kiuchumi, yani special economic zone, karibu na bandari, usafirishaji wa baharini na nchi kavu kupitia reli au kupitia njia ya reli. Uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali ambayo imewekeza na pamoja kuajiri wazawa katika maeneo haya. Aidha, kwa upande wa mamlaka makampuni mengine ambayo TPA ilipokea mapendekezo yao yalionyesha nia ya kuwekeza bandarini peke yake na sio kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji. Pia baadhi ya makampuni hayo hayana uwezo wa kuendesha shughuli za bandarini barani Afrika, wakati kampuni ya DP World inaendesha bandari 6 barani Afrika na bandari zaidi ya 30 duniani kote kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia nia ya serikali kuvutia uwekezaji nchini, wakati wa maonyesho ya Dubai Expo 2020 tarehe 28 Februari mwaka 2022, hati ya makubaliano takriban 30 ilisainiwa baina ya taasisi za serikali za Tanzania na sekta binafsi za Tanzania na taasisi za serikali na sekta za binafsi za huko Dubai kwa lengo la kuvutia uwekezaji nchini ili kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi. Moja kati ya hati ya makubaliano hayo ni baina ya TPA na DP World iliyolenga kuanzisha ushirikiano wa uboreshaji, uendeshaji na uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini. Mheshimiwa Spika, Ili kufanikisha utekelezaji wa hati ya makubaliano hayo, serikali iliteua timu ya wataalamu ambayo ilipewa jukumu la kufanya majadiliano na wataalamu wa serikali ya Dubai na kufanikisha kuandaliwa na kusainiwa kwa makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Makubaliano hayo ni kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji na wa utendaji kazi wa bandari Tanzania. Mheshimiwa Spika, lengo la makubaliano haya ni kuweka msingi wa makubaliano, yani framework agreement, baina ya nchi na nchi ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali kama vile mikataba ya nchi mwenyeji, upangishaji na uendeshaji kwa ajili ya uwekezaji na uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa masharti ya makubaliano hayo unapaswa kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 63(3) e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ili utekelezaji wake uweze kuanza. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilianzisha mchakato wa kupata ridhaa ya serikali ya kuwasilisha makubaliano hayo hapa bungeni kwa ajili ya kuridhiwa. Mheshimiwa Spika, ufafanuzi kuhusu mkataba wa makubaliano hayo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ibara ya pili ya makubaliano, lengo ni kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali mbili kwa maeneo mahususi yaliyoainishwa ndani ya makubaliano husika, rejea appendix namba 1 ya makubaliano hayo, ambayo utekelezaji wake utafanywa kupitia mikataba mahususi baina ya taasisi zilizoidhinishwa katika makubaliano kama taasisi tekelezi ambazo ni TPA na DP World. Hivyo makubaliano haya hayana masharti yanayoifunga serikali kuhusu maeneo ya ushirikiano yaliyoainishwa pasipokuwa na mikataba mahususi ya utekelezaji wa miradi inayojadiliwa na kukubaliwa na pande zote mbili. Mheshimiwa Spika, mawanda ya utekelezaji chini ya makubaliano haya yatahusisha uendelezaji na uendeshaji wa baadhi ya maeneo ya bandari na siyo bandari yote kwa ujumla wake. Aidha, uendelezaji na uendeshaji huo utafanyika kupitia mikataba mahususi ya miradi, yani project agreements, ambayo itajadiliwa na kuingiwa kwa kila eneo la ushirikiano na itahusisha matumizi ya ardhi pekee na sio umiliki wa ardhi, ikiwa ni pamoja na serikali kuhakikisha kuwa sheria, kanuni na taratibu za nchi zinalinda umiliki wa ardhi ya Watanzania zinazingatiwa na kusimamiwa ipasavyo. Mheshimiwa Spika, makubaliano haya yameainishwa awamu mbili za maeneo ya ushirikiano. Awamu ya kwanza itajumuisha kusimamia, kuendesha na kuendeleza baadhi ya magati katika bandari ya Dar es Salaam, maboresho ya gati la majahazi na gati la abiria katika bandari ya Dar es Salaam ili kuvutia vyombo vikubwa zaidi na meli za kitalii kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam, kuwekeza katika maeneo yaliyotengwa katika bandari kavu, kufanya uwekezaji katika mifumo ya kisasa tehama ya kuendesha shughuli za kibandari ili kuongeza ufanisi wa bandari kuwa shindani na kuwajengea uwezo watumishi wa TPA ili waweze kutekeleza shughuli za bandari kwa ufanisi katika maeneo mengine ya bandari nchini. Msisitizo wa serikali ni kuhakikisha maeneo yote ya nchi yanabaki chini ya umiliki wa serikali. Mheshimiwa Spika, katika awamu ya pili ya miradi, yaani phase 2, majadiliano yatafanyika kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kuongeza thamani ya bidhaa, maeneo ya viwanda na miundombinu mingine itakayoongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa kwenda na kutoka nchi zinazotuzunguka, kuwekeza katika bandari nyingine za bahari na maziwa kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuzingatia ulinzi na maslahi mapana ya taifa, na kuwekeza katika vyombo vya usafirishaji wa shehena, yaani matishari, katika maziwa makuu ili kuunganisha bandari za maziwa makuu na bandari za nchi za jirani kama itavyopendekezwa na TPA na kukubaliana na mwekezaji. Mheshimiwa Spika, ili kutoa fursa kwa wawekezaji wengine kuwekeza katika maeneo mengine ya bandari nchini kwa lengo la kuleta ushindani, tija na ufanisi, Uwekezaji tarajiwa chini ya mkataba huu hautohusisha maeneo ya gati namba 8 hadi 11, yaani kitengo cha pili cha makasha, gati la mafuta Kurasini namba 1, yaani KOJ namba 1, gati la mafuta Kurasini namba 2, yaani KOJ namba 2, boya la kupokelea mafuta SBM na gati la kuhudumia magari katika bandari ya Dar es Salaam, pamoja na maeneo yote ya awamu ya kwanza na ya pili ambayo hayatofikia muafaka katika majadiliano yatakayofanyika baada ya kuridhiwa kwa makubaliano haya. Uwekezaji huo pia hautohusisha bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, makubaliano hayo yatatoa haki ya upekee ya kufanya majadiliano kwa awamu ya miradi iliyoainishwa kwenye mkataba huo, kwenye makubaliano hayo kwa kipindi kisichozidi miezi 12. Msingi wa kutoa haki hii ya kipekee ni kuwezesha pande mbili kufanya majadiliano na kumpa uhakika mwekezaji kujadiliana katika maeneo pasipo kuwepo na majadiliano na mwekezaji mwingine katika maeneo hayo hayo. Hivyo, iwapo kipindi hicho kitakwisha bila kufikia makubaliano, TPA ina uwezo wa kuanzisha majadiliano na wawekezaji wengine katika maeneo hayo pasipo kuwepo kwa mgogoro wowote chini ya makubaliano haya. Mheshimiwa Spika, kuhusu muda, makubaliano haya yatakuwa hai mpaka pale ambapo shughuli za miradi zitasitishwa au kuisha kwa muda wa mikataba ya nchi mwenyeji na mikataba ya miradi. Msingi wa makubaliano hayo kuendana na mikataba ya miradi ni kutokana kwamba unaweka msingi unaowezesha kuingia na kutekelezwa kwa mikataba hiyo nchini. Iwapo makubaliano haya yatakuwa na ukomo kabla ya kuisha mikataba ya miradi iliyo chini ya makubaliano haya, utekelezaji wa mikataba ya miradi baada ya kuisha kwa makubaliano hayo itakuwa batili. Vile vile uhai wa makubaliano haya utawezesha kuingiwa kwa mikataba mbalimbali yenye masharti na muda wa ukomo tofauti na ambayo yote inategemea msingi wa uhai wa makubaliano haya. Hivyo, endapo upande mmoja wa makubaliano haya utajitoa, athari yake ni kufa au kuvunjika kwa utekelezaji wa mikataba yote ya miradi iliyoanzishwa chini ya makubaliano haya. Mheshimiwa Spika, jukumu la ulinzi na usalama katika bandari ya Dar es Salaam litaendelewa kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama ambapo vipo katika maeneo yote ya bandari kwa kuzingatia sheria za nchi na mikataba ya kimataifa. Suala hili limezingatiwa pia katika makubaliano haya na kuwekwa bayana kwamba masuala ya ulinzi na usalama hayatakiukwa kwa namna yoyote wakati wa utekelezaji wa shughuli za uwekezaji. Vile vile, taasisi zote za serikali ambazo zinahusika katika shughuli za bandari zitaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ndani ya eneo la bandari. Uwepo wa sekta binafsi kutoa huduma katika maeneo ya bandari umeendelea kuwepo na kusimamiwa na serikali kwa miongo tofauti tofauti. Aidha, katika kipindi chote ambacho sekta binafsi imejihusisha katika uendeshaji wa bandari, hakujawahi kujitokeza tukio la kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwataarifu kwamba uwepo wa ajira za Tanzania hususan watumishi wa bandari ya Dar es Salaam ni kipaumbele kikubwa cha serikali, sio tu katika azimio hili bali kila ya aina uwekezaji ambao nchi itaufanya. Ibara ya 13 ya makubaliano inaitaka DP World kuendeleza ajira za watumishi wote waliopo, kuajiri wa Tanzania pamoja na kuendeleza kitaaluma. Vile vile makubaliano haya yameweka wazi bayana masharti ya kampuni ya DP World kutumia wakandarasi wa ndani katika manunuzi ya huduma na bidhaa pamoja na kusaidia vyuo vya mafunzo vya nchini katika masuala ya elimu ya usafirishaji majini. Mheshimiwa Spika, naomba pia kuchukua fursa hii kueleza manufaa ambayo yanatarajiwa kupatikana iwapo bunge lako tukufu litaridhia azimio hili na kuwezesha serikali kuendelea na hatua zinazofuata za majadiliano na serikali ya Dubai. Baadhi ya manufaa hayo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, Kupunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka siku 5 kwa sasa mpaka masaa 24. Hii itapunguza gharama za utumiaji wa bandari yetu. Matokeo yake itaongeza idadi ya meli zitazokuja bandari ya Dar es Salaam kutoka meli 1569 zilizohudumiwa mwaka 2021-22 mpaka kufikia takriban meli 2950 itapofika mwaka 2032-33. Kupunguza muda wa ushushaji wa makasha kutoka siku 4.5 mpaka siku 2. Kupunguza muda wa uondoshaji wa mizigo kutoka masaa 12 mpaka saa 1 kutokana na uboreshaji wa huduma za mifugo. Mheshimiwa Spika, pia kutakuwa na kupunguza gharama usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za jirani, kutoka nje kwenda nchi za jirani, kwa mfano kutoka dola 12,000 mpaka kufikia dola 6,000 au na 7,000 kwa kasha moja linalokwenda nchi ya Malawi, Zambia au Kongo. Hii italeta watumiaji wengi sana kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, pia kutakuwa na kuongezeka kwa shehena inayohudumiwa kutoka tani milioni 18.1 za mwaka 2021-22 hadi kufikia tani milioni 47.57 mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la asilimia 158. Kuongezeka kwa mapato ya serikali yanayotokana na kodi ya forodha inayokusanywa kupitia shehena inayopitishwa bandarini kutoka shilingi trilioni 7.76 za mwaka 2021-22 hadi kufikia shilingi trilioni 26.7 za mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la asilimia 244. Kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari kutoka 28,990 mwaka 2021-22 hadi kufikia ajira 71,907 ifikapo mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la 178. Mheshimiwa Spika, pia kutakuwa na maboresho ya maeneo ya kuhudumia shehena za makasha na kuweka mitambo yenye teknolojia ya kisasa. Pia kuendeleza maeneo ya kuhifadhia mizigo ya bandari kavu kwa kuweka miundombinu ya kisasa ya kuhudumia aina zote za shehena. Pia kutakuwa na maboresho ya magati ya kuhudumia majahazi na abiria, ikiwa ni pamoja na kushawishi uingizaji wa meli kubwa za kitalii zitakazoongeza idadi ya watalii nchini na kuongeza pato la taifa. Pia kusimika mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya shughuli za bandari na kuwaunganisha wadau wote. Pia kutakuwa na mafunzo na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa TPA katika bandari zote. Pia kutakuwa na uanzishwaji wa maeneo maalum ya kiuchumi wa viwanda. Pia kutakuwa na uchocheaji wa ukuaji wa sekta zingine za kiuchumi zikiwemo sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuchagiza shughuli za viwanda na biashara, kuchagiza ukuaji wa sekta ndogo za usafirishaji kwa njia ya reli na barabara. Watanzania pia watanufaika na teknolojia na ujuzi wa uendeshaji wa bandari za kisasa na kujenga mahusiano mazuri ya kidiplomasia. Mheshimiwa Spika, iwapo bunge lako lutufu litaridhia makubaliano hayo, serikali itahakikisha wakati wa kuandaa mikataba ya utekelezaji wa miradi iliyo chini ya makubaliano haya, masuala muhimu yafuatayo yatazingatiwa. Kwanza, mikataba itakayoandaliwa itawekwa bayana kipindi cha utekelezaji wake na ukomo wake. Mikataba hiyo itawekewa muda wa marejeo na viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yani key performance indicator, vitawekwa vizuri. Pili, uandaaji wa mikataba ya miradi utafanywa chini ya usimamizi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Tatu, mikataba itakayoandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo. Nne, mifumo yote ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World itasomana na mifumo mikuu ya serikali. Naomba nirejee tena hapo Mheshimiwa Spika. Mifumo yote ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World itasomana na mifumo mikuu ya serikali.
Tano, taasisi mahususi za serikali zitaendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika maeneo yote ya bandari nchini. Na sita, kuhakikisha DP World inachukua hatua stahili za masuala ya utafutaji wa masoko ya bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya awali, naomba sasa niwasilishe azimio la kuridhia mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kimataifa na kijamii ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa dhima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuboresha sekta ya bandari nchini ili kuongeza ufanisi na mchango wa sekta hiyo katika mapato ya nchi, ajira na kuchagiza ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi, ilionekana upo umuhimu wa kuendelea kushirikisha sekta binafsi katika shughuli za bandari nchini. Na kwa kuwa Mamlaka ya Usimamizi Bandari Tanzania TPA tayari ilishashirikisha sekta binafsi katika uendeshaji wa shughuli za bandari ambao ulikuwa na tija, serikali imeona ni vyema kuendelea kutafuta wawekezaji wapya wenye uwezo wa kuongeza tija na ufanisi wa bandari zetu ili ziendelee kushindana kikanda katika uhudumiaji wa shehena na kuongeza mchango katika mapato ya serikali na maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Na kwa kuwa kwa vipindi tofauti TPA ilipokea na kuchambua mapendekezo ya wawekezaji mbalimbali walionyesha nia ya kuwekeza katika maeneo ya bandari nchini, iliamua kuingia makubaliano ya awali na kampuni ya DP World inayomilikiwa na serikali ya Dubai mnamo tarehe 28 Februari mwaka 2022 baada ya kudhihirika kwa tija iliyopata serikali ya Dubai kupitia kampuni hiyo ya DP World na kupelekea huduma za uchukuzi kupitia bandari kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la serikali ya Dubai. Na kwa kuwa makubaliano hayo yalikuwa na lengo la kubainisha maeneo mahususi ya ushirikiano ili kuboresha uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini, kuwekeza katika maeneo yaliyotengwa katika bandari kavu, utunzaji wa mizigo yani logistic park na maeneo ya kanda za kibiashara. Na kwa kuwa serikali iliona tija kuishirikisha kampuni ya DP World inayomilikiwa na serikali ya Dubai kwa 100%, ilianzisha majadiliano na serikali ya Dubai na kufanikisha kuandaliwa na kuingiwa kwa makubaliano baina ya nchi kwa nchi wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa maeneo ya bandari nchini na ambao ulisainiwa na pande zote mbili tarehe 25 Oktoba mwaka 2022. Na kwa kuwa kampuni ya DP World ina uzoefu mkubwa katika uendeshaji wa shughuli za bandari barani Afrika, Asia, Ulaya na Marekani ya Kaskazini na Kusini, kampuni hii pia ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end-to-end total logistic chain solution, kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kuwafikia kwa walaji. Na kwa kuwa kampuni hiyo ina uwezo wa uendeshaji wa maeneo maalum ya kiuchumi karibu na bandari pamoja na usafirishaji bahari na nchi kavu kupitia njia ya reli, uwekezaji katika mitambo na mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa shughuli za kibandari, pia ina uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya bandari, zikiwemo kuwekeza katika mitambo na mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa shughuli za kibandari na hivyo kuleta ufanisi, kuwekeza katika mnyororo wa usafirishaji ili kuongeza ufanisi wa bandari, kuwekeza katika vichocheo vya shughuli za kibandari zikiwemo maeneo huru ya bandari, maeneo ya kuhifadhia shehena nje ya bandari, miundombinu ya unganishi ya usafirishaji, kuwekeza katika miundombinu wezeshi katika usafirishaji wa bidhaa zinazoharibika na kuwekeza katika kutafuta masoko kutoka nchi zisizo na bandari na kuziunganisha na bandari. Na kwa kuwa lengo la mkataba huu ni kuweka msingi kuanzisha majadiliano baina ya serikali na mwekezaji ili kuwezesha kukubaliana maeneo mahususi ya ushirikiano na kuingia mikataba ya nchi mwenyeji ambayo baada ya kusainiwa itaiwezesha TPA kuanza majadiliano na mwekezaji katika maeneo mahususi yatakayokuwa yamekubaliwa katika mikataba ya nchi mwenyeji. Na kwa kuwa mkataba unalengwa kuridhiwa na unabainisha vipengele muhimu ikiwa ni pamoja: kwanza, Ibara ya pili, malengo ya mkataba. Ibara hii inaelekeza kuwa lengo la mkataba huu ni kuweka utaratibu wa kisheria wa maeneo ya mashirikiano kwa ajili ya kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari za bahari na maziwa, miundombinu inayoendana na shughuli za bandari kama inavyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuzingatia ulinzi na maslahi mapana ya taifa. Pia maeneo ya mashirikiano yanajumuisha kujengea uwezo, kuhamisha ujuzi, teknolojia na utaaluma, kuimarisha vyuo vya mafunzo na intelijensia ya masoko. Pili, ibara ya tatu, ushirikiano. Ibara hii inaelekeza kuwa nchi zitashirikiana kwa lengo la kuanzisha na kuendeleza mazingira muhimu na bora kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za uwekezaji unaolengwa na kuwa wawakilishi wa nchi zetu watakutana kwa lengo la kujadili na kuingia mikataba kwa namna itakavyoonekana inafaa ili kuwezesha kuanza utekelezaji wa miradi inayokusudiwa. Ibara hii pia inaanzisha kamati ya ushauri ambayo ina jukumu la kuratibu shughuli za utekelezaji wa mkataba wa makubaliano husika na kuhakikisha kuna kuwepo na utaratibu wa kubadilishana taarifa kuhusu malengo ya uwekezaji unaokusudiwa. Ibara ya 4, mawanda ya ushirikiano na taasisi za utekelezaji. Ibara hii inafafanua kuwa mawanda ya makubaliano haya ni kuwezesha utekelezaji wa ushirikiano kama ilivyoainishwa katika kiambatanisho cha kwanza cha mkataba. Kiambatanisho hicho kimeainisha maeneo ya ushirikiano yatakayotekelezwa kwa awamu mbili. Serikali ya Tanzania inasisitiza kuwa TPA ndiyo yenye jukumu la kutekeleza maeneo ya ushirikiano kuhusu makubaliano haya, na kwa upande wa serikali ya Dubai, DP World na washirika wake ndio zitakuwa taasisi za utekelezaji. Pamoja na ushirikiano huo, nchi yetu itakuwa na haki ya kuitaarifu serikali ya Dubai kuhusu fursa nyingine za uwekezaji katika maeneo ya bandari, maeneo huru, ili kuwezesha taasisi za Dubai kuwasilisha mapendekezo ya uwekezaji katika maeneo hayo. Kuhusu uwekezaji huu, DP World na washirika wake ndio watakuwa na jukumu la kutafuta fedha kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli za uwekezaji. Ibara ya 5, haki za kuendeleza, kusimamia na kuendesha. Ibara hii inaeleza kuwa DP World itapewa jukumu la kuendeleza, kusimamia na kuendesha maeneo ya kipaumbele ya uwekezaji kama itavyokubaliwa kupitia mikataba mahususi ya nchi mwenyeji. Jukumu hili ni kwa kipindi mahususi cha miezi 12 kuanzia tarehe ya kusainiwa kwa mkataba huu, yaani tarehe 25 Oktoba mwaka 2022, na baada ya kuisha kipindi hicho TPA itakuwa na haki ya kuwasikiliza wawekezaji wengine katika maeneo ya uwekezaji wa kipaumbele. Ibara ya 8, haki ya ardhi. Ibara hii inaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha hatua muhimu zinachukuliwa ili kuwezesha DP World kupata haki ya matumizi ya ardhi na sio umiliki wa ardhi kwa lengo la kutekeleza miradi itakayokubaliwa kupitiwa mikataba ya nchi mwenyeji. Serikali italinda haki za usalama wa umiliki wa ardhi na kubaki katika mikono ya Watanzania kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi za kutoa na kutumia ardhi kwa wawekezaji na kuhakikisha haki hizo zinabaki hai katika kipindi cha utekelezaji wa miradi tu. Aidha, katika kutekeleza haki za ardhi, serikali itahakikisha haki hizo zinatambulika, zinasajiliwa, hazina madai yoyote na zinatolewa kwa kampuni itakayotekeleza mradi kwa kuzingatia taratibu na sheria za nchi kwa kipindi cha upangishaji au utekelezaji wa mradi husika tu. Ibara ya 9, motisha za uwekezaji. Ibara hii inaelekeza kuwa uwekezaji wa DP World utakuwa mkubwa na utaleta manufaa ya kiuchumi na kijamii, hivyo utahitaji kutolewa motisha za uwekezaji. Hivyo pande mbili zilikubaliana kutoa motisha za uwekezaji kwa kuzingatia sheria za nchi na taratibu mahususi za Tanzania kama itakavyoainishwa zaidi katika mikataba ya nchi mwenyeji. Ibara ya 12, ulinzi na usalama. Ibara hii inaelekeza kuwa utekelezaji wa shughuli za miradi hautaathiri au kukiuka Masuala ya ulinzi na usalama ikiwemo ardhi ya mradi, mifumo ya miundombinu ya juu na ya chini ya eneo la bandari, mitambo iliyosimikwa pamoja na masuala mengine ya usalama ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama atakavyokubaliwa chini ya mkataba wa nchi mwenyeji. Ibara ya 13, ushiriki wa wazawa, ajira na majukumu kwa jamii. Ibara hii inaelekeza kuwa mikataba itakayosainiwa ya utekelezaji wa miradi ni lazima iainishe mpango wa ushirikishaji wa wazawa katika utekelezaji wa miradi husika, majukumu kwa jamii, uendelezaji wa ajira zilizopo, kutoa ajira mpya kwa Watanzania na kuwapatia mafunzo kuhusiana na utekelezaji wa miradi husika. Ibara ya 18, kodi, tozo na ushuru nyinginezo. Ibara hii inaelekeza kuwa kodi, ushuru na tozo nyinginezo zitakusanywa katika utekelezaji wa mradi kwa kuzingatia sheria ya kodi zilizopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia ibara hii inaelekeza kuwa motisha za uwekezaji, misamaha ya kodi ama tozo nyingine zitatolewa kwa kuzingatia msingi wa sheria za kodi zilizopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama itavyokubaliwa katika mkataba wa nchi mwenyeji na mikataba ya utekelezaji wa miradi kwa kuzingatia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara 19, kurithiwa kwa nchi. Ibara hii inaelekeza kuwa iwapo nchi itabadilika ama kuungana na nchi nyingine au zingine, nchi ambayo itarithi majukumu itachukuliwa kuwa ni sehemu ya makubaliano haya kutokea tarehe ya kurithiwa kwa nchi husika, au kwa kuzingatia kuwa nchi inayorithi majukumu itatoa taarifa kwa upande mwingine kuhusu nia yake ya kuwa sehemu ya makubaliano haya. Ibara 20, utatuzi wa migogoro. Ibara hii inaelekeza kuwa utaratibu wa utatuzi wa migogoro uliopendekezwa chini ya makubaliano haya ni kuanza kwa kutumika kwa makubaliano, yani amicable settlement, kupitia njia za kidiplomasia au kupitia kamati ya ushauri ya makubaliano hayo, na kama mgogoro hautotatuliwa ndani ya siku 90, upande usioridhishwa unaweza kutangaza kuwepo mgogoro, yani to declare dispute. Pale ambapo kutakuwa na mgogoro, utaratibu wa usuluhishi ni kupitia baraza la usuluhishi chini za kanuni za usuluhishi za kimataifa. Sehemu iliyokubaliwa kuwa mgogoro utasikilizwa ni Johannesburg, Afrika Kusini, na lugha ya usuluhishi ni ya Kiingereza. Ibara ya 21, sheria zinazosimamia mkataba. Ibara hii imeweka msisitizo kuwa sheria itakayosimamia mkataba wa nchi mwenyeji na mikataba ya utekelezaji wa miradi zitakuwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 22, marekebisho ya makubaliano. Ibara hii inafafanua kuwa makubaliano haya yanaweza kurekebishwa muda wowote kwa upande mmoja kuwasilisha nia ya kurekebisha masharti ya makubaliano kwa upande mwingine kwa njia ya maandishi na kukubaliwa kwa marekebisho hayo kwa upande zote mbili. Ibara ya 23, muda wa makubaliano na usitishwaji. Ibara hii inaeleza kuwa makubaliano haya yatakuwa hai mpaka itakapotokea moja ya masuala mawili. Kwanza, usitishwaji wa shughuli za uwekezaji au kumalizika kwa muda wa mkataba wa nchi mwenyeji. Pale ambapo moja ya mkataba wa nchi mwenyeji itapositishwa kabla ya kipindi chake kumalizika, makubaliano haya yataendelea kuwa hai. Aidha, haki na wajibu wa pande mbili za makubaliano haya zitatambuliwa kwa mujibu wa makubaliano husika. Mheshimiwa Spika, ibara ya 25, kuanza kutumika kwa makubaliano haya. Ibara hii inaeleza kuwa mara baada ya kusainiwa kwa makubaliano haya, pasipo kujali majukumu mengine, pande mbili za makubaliano haya zitachukua hatua stahili kuhakikisha shughuli za awali za miradi zinaanza kutekelezwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pia ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya kusainiwa kwa makubaliano haya, nchi washiriki zitaanzisha mchakato wa kuridhiwa na mamlaka husika ili kuwezesha utekelezaji wa majukumu ya nchi katika makubaliano haya kwa mujibu wa sheria za kimataifa.
Pia makubaliano haya yataanza kutekelezwa baada ya kubadilishana kwa hati za uridhiaji kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Ibara 30. Mazingira ya kisheria kutokubadilika. Ibara hii inaelekeza kuwa mfumo wa sheria na mazingira yake kuhusu miradi yatakuwa tulivu katika hali ambayo inaridhisha kwa pande zote. Utulivu huo utaanza tarehe kusainiwa kwa makubaliano haya. Pia katika ibara hii Tanzania imetakiwa kuchukua hatua stahili ili kuwezesha makubaliano haya yafanyike katika yaweze kutekeleza mikataba ya miradi na mikataba au mkataba ya nchi mwenyeji. Ibara 31. Kubadilisha hati za uridhiaji. Ibara hii inaelekeza kuwa makubaliano na hati za uridhiaji zitabadilishwa ndani ya pande mbili za makubaliano. Na kwa kuwa mkataba huu una manufaa mbalimbali ambayo ni pamoja na kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, kupunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka siku 5 kwa sasa mpaka masaa 24. Hii itapunguza gharama za utumiaji wa bandari yetu. Matokeo yake itaongeza idadi za meli zitazokuja ndani ya bandari ya Dar es Salaam kutoka 1569 zinazohudumiwa mwaka 2021-22 mpaka kufikia takriban meli 2950 ifikapo mwaka 2032-33. Kupunguza muda wa ushushaji wa makontena kutoka siku 4.5 mpaka kufikia siku 3. Tatu, kupunguza muda wa uondoshaji mizigo kutoka masaa 12 ya sasa mpaka kufikia saa 1 kutokana na uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA. Nne, kupunguza gharama ya usafirishaji wa shehena kutoka nchi za jirani, kutoka nchi za nje kwenda nchi za jirani, kwa mfano kutoka dola 12,000 mpaka kufikia dola 6,000 na 7,000 kwa kasha moja linalokwenda nchi ya Malawi, Zambia au Kongo. Hii italeta watumiaji wengi sana kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Tano, kuongeza kwa shehena inayohudumiwa kutoka tani milioni 18.41 za mwaka 2021-22 hadi kufikia tani 47.57 mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la asilimia 158. Sita, kuongezeka kwa mapato ya serikali yanayotokana na kodi ya forodha inayokusanywa katika shehena inayopitishwa bandarini kutoka shilingi trilioni 7.76 za mwaka 2021-22 hadi kufikia shilingi trilioni 26.70 za mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la asilimia 244. Saba, kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari kutoka 27,999 mwaka 21-22 hadi kufikia ajira 71,907 ifikapo mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la 148. Kuwepo na maboresho ya magati ya kuhudumia majahazi na abiria, ikiwa ni pamoja na kushawishi uingiaji wa meli kubwa za kitalii zitakazoongeza idadi ya watalii nchini na kuongeza pato la taifa. Tano, kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa TPA katika bandari zote hapa nchini. 10, uanzishwaji wa maeneo huru ya kiuchumi na kuchochea ukuaji wa sekta zingine za kiuchumi zikiwemo sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, utalii, viwanda na biashara. Pia mwisho, kuchagiza ukuaji wa sekta ndogo za usafirishaji kwa njia ya reli na barabara na kujenga mahusiano mazuri ya kidiplomasia. Hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaipata kutokana na makubaliano hayo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wake wa 11 na kwa mujibu wa ibara 63 mabano 3 mabano e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 linaazimia kuridhia makubaliano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi katika bandari za Tanzania, yani the Intergovernmental Agreement between United Republic of Tanzania and the Emirate of Dubai concerning economic and social partnership for the development and improving performance of Sea and Lake Ports in Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.